Upinzani na serikali kuna mavurugano. Jana tumeona kule katika kaunti ama wakati gavana Natembeya alikuwa anafanya kampeni yake, serikali imeweza ama tuseme kuna watu wametokea pale.
Si serikali ni Wetangula amepanga fujo. Wetangula ni mtu ya fujo hapo Kabuchai. The last time tulikuwa hapo Kabuchai, alipanga goons wakapiga magari yetu, wakapiga sisi mpaka risasi. Wetangula ni mtu ya fujo tangu zamani, na ndio amepanga kupiga Natembeya. Lakini what has happened in Western Kenya? Hao viongozi ya zamani, Musalia, Wetangula, mambo yao imeisha. We have a new crop of leaders. Natembeya, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala, Boni Khalwale. So hawataki kukubali. Iko independent candidate hapo Kabuchai amekimbiza mtu ya Wetangula ile bio hujaona, na kwa sababu hao watu ya Ruto hawataki kukubali watashindwa, wameanza fujo. Hapo tumetoka mbele, walikuwa wamepanga kuingilia mkutano yetu. Leo nikiwa kwa kanisa, iko mtu alikuwa amekuja na kisu na ni personal assistant ya minister anaitwa Ruko, lakini hakupata nafasi ya kunikaribia. Alichotwa na vijana akachukuliwa juu juu, because vijana wako waangalifu sana, wananichunga, wanachunga viongozi. Mimi nataka kuambia watu ya Ruto, tafadhali muache fujo, wacheni tukutane kwa debe. Kama muko na umaarufu ile mnasema muko nayo, ati Ruto amefanya kazi, oh sijui apewe two term. Kama muko na confidence, muko sawa, mbona mnaleta fujo? Si ni kama hii ya Narok? Ati Ntutu anataka kupanga fujo kesho kwa sababu anajua ameshindwa. Sasa fujo itamsaidia na nini? In fact akitoa fujo imemaliza uchaguzi yetu, ndio mtu yetu atachaguliwa 100%. Hata watu wachache walikuwa wapigie hiyo mtu ya UDA watatoka, kwa sababu Wakenya hawataki mambo ya fujo. Wakenya wanataka wapewe nafasi, wachague ile mtu wanataka. Hii maneno ya fujo hawezi peleka taifa yetu mbele. Na mimi ningeambia Ruto na watu yake, please stop violence, it cannot help you. Talk to the people of Kenya if you think you have something to offer. If you think you can persuade them, wachague mtu yenu. Ongelesha Wakenya. Hapana panga fujo. Na hii maneno ya fujo hakuna pahali itaenda. Hapo Malava wamepanga fujo. Na Wetangula ndio mwenye kupanga fujo katika Western Kenya. Ni mtu ya fujo tangu zamani. Na mimi nataka niambie hawa, their time is up. Wakenya wameerevuka, na anytime unapanga fujo, huyo candidate wa Kabuchai, hiyo fujo walipiga Natembeya imefanya apite asubuhi. Kesho Ntutu akitoa fujo Narok, uchaguzi wetu imeisha. Because watu wataki hiyo ujinga ya fujo, ya kulete makelele, ya kulete farakano, ya kuumiza watu. Wakenya wanataka wapewe nafasi, wachague ile mtu wanataka, kwa sababu inatakana ikuwe namna hiyo.
Thank you. Mheshimiwa, swali langu la mwisho ni kuhusiana na jamii ya Maa. Jamii ya Maa ni jamii ambayo inajulikana kwa ufugaji.
Ndio.
Je, iwapo utakuwa ama chama chako cha DCP itakuwa uongozi wa mwaka wa 2027, je, ni mikakati zipi ambazo mumeziweka ili kuwasaidia wale jamii ya Maa?
Ya kabisa. Lazima tusaidie wama kama wafugaji. Ya kwanza, serikali yangu itakuwa na mpango kabambe wa kuwa na slaughterhouses ambaye wama wanapeleka ng'ombe zao zinachinjwa na zinapelekwa ng'ambo ndio wapate bei nafuu, wawache kupeleka kwa mabroka. Number 2, lazima tutakuwa na mpango kabambe wa AI, artificial insemination, ndio tuende kuimprove the breeds ambaye ita survive in dry areas. Lazima tusaidie hao kama serikali vile tutakuwa. Number 2, lazima tuwasaidie mambo ya ugonjwa ya mfugo. Lazima tukue na madawa ya kutosha, tukue na madaktari ya kutosha ya serikali ya kusaidia wafugaji wetu, na sana sana kutafutia hao soko ya nyama. Again, wamama wa Maa ndio wenye maziwa, lazima tuwasaidie na coolers. Wacha hii Ruto alidanganyana, oh 30 coolers Narok, oh 30 coolers Kajiado, mpaka wa leo alipromise watu ya Maa coolers. Sasa ni mwaka 3. Sasa naenda bunge kusema ati anataka Kenya ikuwe kama Singapore. Wewe William Ruto, nakuuliza, kama uwezi lete coolers Narok ile uliahidi watu ya Narok, uwezi lete coolers ile uliahidi watu ya Samburu, watu ya Kajiado, ati unaambia watu ati utafanya Kenya ikuwe Singapore. Si wewe ni muongo sana. Vitu dogo uliahidi watu huwezi fanya. So mimi nataka niambie watu ya Maa, lazima tuwasaidie kutengeneza cooperative societies, ndio maziwa yote iletwe pamoja, Kuwe na coolers ndio waweze kupata soko mzuri, na tuendelee kufanya mambo ya value addition. Again, lazima tuangalie mambo ya barabara. Kama Narok is very rich agriculture, mambo ya ngano na mambo ya mahindi. Sasa ukienda pale Milili kukinyesha, chakula inaharibika kwa shamba na watu ya Maa wanaenda hasara kubwa sana. Kwa hivyo lazima serikali yangu itakuwa na kazi mingi sana ya kuona vile tutaunda mabarabara, hata kama haina rami, murram ile mzuri ikuwe graded vizuri, ndio viazi huko Milili iwache kuharibika kwa shamba. Kwa hivyo mimi niambie watu wetu ya Narok, ya Samburu, ya Laikipia, ya Kajiado, ya Laisamis, ya Ilchamus, ya kwamba niko na mpango mzuri. Mi nataka tusikizane. Hata pale Laikipia North nimewaambia Wamaa watafute kiongozi mmoja wakuja tuketi. Mimi niko tayari kuunga hao mkono. Mimi nimejitolea kuinua jamii ya Maa. Nimesema pale Laikipia North population ile iko pale, it is one third the Masai, one third Samburu, one third Kikuyu. The Kikuyu vote decides. Nimeambia Wamaa na Wasamburu wakae wasikizane, they produce one candidate, niunge mkono. That is how sincere I am to the Maa community. Mimi niko tayari, niko tayari to go out of my way.
Your Excellency, labda tukupe muda kutoa ujumbe wako wa mwisho, labda pale kwa Masai, kesho wanakungojea wadi ya Narok Town na hata pia.